Haya, katika harakati zile za kutaka kukuza talanta za mchezo wa gofu katika mashindano ama katika vyuo vikuu vya hapa nchini Kenya, muungano ule wa gofu katika vyuo vikuu nchini Kenya umeandaa warsha maalum wikendi hii kwa ajili ya kuwafundisha wale wanafunzi na pia kutoa motisha na morali kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga na mchezo huu wa gofu. Ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi sana nchini Kenya, hasa tukizingatia miaka hivi karibuni. Na warsha hiyo itafanyika wikendi hii tarehe 19 katika eneo la Vetlab Sports Club hapa Nairobi.
Discovered that once these are junior golf players move to several levels to beyond junior school, they get lost. And so we are looking at this as an opportunity for continuity for our pathway player, for the player pathway, right from the junior golf, elite golf throughout college, and then they transform into becoming the members of those clubs, senior members, and so on and so forth. Our objective is to get universities to adopt eventually this golf as a sport also in their curriculum, as a continuity as we move from the primary school to secondary schools and all the way to the universities as a curriculum. And we do believe that this inaugural tournament that has attracted more than 150 students from various universities is going to really transform golf in this country.
So I think we have a broad representation from universities. And also to clarify, we are calling it university golf, but it is not closed to only universities. Tertiary institutions like colleges are also going to have representation during the tournament coming on Sunday.